Bwana, kama kawaida hapa ni Golden Rose jijini Arusha ambapo mkutano wa mwaka wa Simba Burudani umehitimishwa na ni mkutano wa tano, maana ulifanyika mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, na kuna mambo mengi ambayo yamejadiliwa kwa siku ya leo, lakini pia nipo na wanachama kweli kweli wamependeza. Bwana, vibe kama lote, nipo na mrembo hapa mwamba kweli kweli. Bwana, mambo vipi bwana?
Poa, niko fresh.
Bwana, uko fresh? Bwana, unaitwa nani?
Naitwa Lili.
Lili, wewe ni mwanachama Simba Burudani.
Ndio.
Leo mkutano mkuu wa mwaka vipi, ulikuwa mkutano wa aina gani?
Mkutano wa hamasa nzuri. Yeah, nipende.
Mbona sasa hamasa sioni jamani Lili?
Ipo.
Bwana Mwarabu unaharibu show. Bwana, una kipi cha kuambia wanachama wengine wa Simba ambao wanakutazama sasa hivi?
Cha kuambia
Sogea kwa hao hivi kidogo. Cha kuambia wanachama wa Simba wengine?
wajiunge na Simba chama lao, nguvu moja.
Na kwa Simba msimu huu hapa tumeona kwamba kuna sajili kweli kweli ambazo zimefanyika. Wewe kama mwanachama wa Simba unaionaje Simba kuelekea msimu ujao?
Ni kikapu tu cha makombe tuchukue.
Mbona sasa tuone hata vibe bwana kidogo, hata tusikie nyimbo kidogo. Bwana, huyu hapa ni Lili, anaitwa Lili, lakini pia kuna mwamba hapa. Kuna mwamba hapa bwana, amepoa bwana. Mambo vipi bwana? Bwana, sogea kwa hivi kidogo bwana, unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Agustino Bernard Ogutu. Ya, ni mwanachama wa Simba Burudani.
Mwanachama hai.
Mwanachama hai wa Simba Burudani.
Bwana, naona vibe ni la kutosha kwa siku ya leo. Bwana, tuambie kwa siku ya leo bwana, ilikuwa ni siku ya aina gani?
Kiukweli leo ni siku ya mkutano mkuu wa Simba Burudani. Sasa kama wanachama wa Simba Burudani tuliweza kukutana pamoja kusomeana mtazamo na mwendelezo wa tawi letu kama wana Simba, wanachama wa Simba, lakini kama wanachama wa Simba Burudani, tawi la Simba Burudani. Kwa hiyo kimsingi tumefanya jambo ambalo ni kubwa sana na hii ni funzo kwa wengineo ambao wanafanya hivi vitu kama vya mchezo mchezo. Yaani Simba Burudani zaidi ya familia, ni zaidi ya ujamaa, ni zaidi ya undugu, fursa nini, kila kitu huku ndani yani. Kwa hiyo leo umeona mwenyewe hapa tumefanya mambo kiprofessional sana yani. Nimekutanisha wachungaji, nimekutanisha waandishi wa habari, nimekutanisha watu wa vitu sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kimsingi imekaa katika mazingira hayo.
Bwana sawa. Na kwa Simba msimu huu hapa tumeona kuna sajili nyingi ambazo zimefanyika. Nyie mmejipangaje kama Simba Burudani kuhakikisha kwamba hamasa zinakuwa kubwa kwenye mechi ambazo Simba watacheza msimu huu hapa?
Bro, nikwambie kitu. Yaani msimu huu hatutaki yani kwa sababu kikosi tulichonacho sisi, chukua hii kwangu mimi. Tuna miaka 5 mfululizo back to back tunachukua ile kombe la ligi kuu. Hii ni ya ndani.
Miaka 5 hiyo.
Miaka 5. Alafu sasa tukija kimataifa. Kimataifa last time tuliishia robo finali. Sasa safari hapa sisi tunakwenda kushangaza Afrika. Tunakwenda kuishangaza Afrika. Unaona? Kwa hiyo kimsingi washabiki wote wa Simba na wale ambao walikuwa wanafikiria kujiunga kutokujiunga au kushabikia kutoshabikia, bwana, kama una magonjwa ya sijui ya pressure, sijui kama una magonjwa ya kisukari, tiba zote ziko huku.
Kisukari nini?
Waje, yani huku ndo kila kitu.
Bwana mimi nashukuru.
Asante sana.
Bwana CPN kama CPN. Chapa kama chapa hiyo bwana.
Naam.
CEO kama CEO.
CEO kama CEO. Naam.
Bwana mambo yako fresh.
Mambo yako fresh kabisa, tunamshukuru Mungu. Lile jambo letu tulikuwa tunalisubiri kwa hamu, tumekaa nalo muda mrefu mpaka tunavyozungumzia leo tumeenda kulihitimisha. Na dakika hii watu wanaendelea kuvaibika, shughuli yetu imemaliza salama, uchaguzi wetu umeisha salama, na pia sherehe yetu imeisha salama. Kwa hiyo sasa hivi kinachofuatia hapo mbele ni watu wanaendelea kuvaibika tu na kuendelea kula burudani kama ilivyokuwa Simba burudani. Kwa hiyo burudani kwetu sisi ni 100%, hivyo vingine ndio vinafuata.
Bwana sawa kabisa. Kwa siku ya leo labda mambo yalikuwaje? Kwa sababu tunasikilizia leo ni mkutano wenu mkuu, lakini pia baada ya siku kadhaa kutakuwa na Simba Day, kutakuwa na mechi ya dabi ya Kariakoo. Kwa nyie Simba Burudani, kwa hizi hamasa ambazo tumeziona, mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mtatoa hamasa hizi hizi kwenye mechi ambazo zitakuwa za Simba msimu ujao?
Ukizingatia tushamaliza sherehe yetu vizuri. Kwa hiyo kitu ambacho tunaenda kujikita ni maandalizi ya timu yetu kuelekea kwenye msimu mpya, na pia ni maandalizi ya timu yetu kwenye Simba Day. Kwa hiyo jambo linaloelekeza tena mbele yetu sasa hivi ni swala la Simba Day. Kwa hiyo ninapozungumza na mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya safari. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninapozungumza na wewe tayari tuna costa mbili. Sawa.
Maana hapa katikati tulipisha promo kwa ajili ya mkutano mkuu. Sasa baada ya mkutano mkuu umeshaisha, maana kinachofuata ni maandalizi kuelekea Simba Day. Kwa hiyo maandalizi kuelekea Simba Day yanaanza leo na maandalizi kuelekea msimu mpya wa Simba yanaanza leo. Kwa hiyo nihakikishie watu mashabiki wa Simba kutoka mkoa wa Arusha, Manyara, Moshi na hii kanda kaskazini. Sawa. Sisi kama Simba Burudani tunaenda kuwakilisha Simba mkoa wa kanda kaskazini kwenye Simba Day. Na jinsi tunavyojua sisi tawi la Simba Burudani hatuna show ndogo. Tunaamini siku tutakaoondoka tarehe 9, tunaondoka tarehe 9 jioni itakuwa saa 8. Majira saa 8. Kwa hiyo utakuwa na msafara, kwa hiyo tunaamini magari yatakuwa zaidi ya 10.
Bwana, nashukuru sana CPN kama CPN.
Naam.
Wanasema kwamba CPN Aluminium and Glass.
And Glass, CEO mwenyewe.
CEO mwenyewe. Bwana, mimi nipo na CEO. Bwana, nipo na CEO mtu kweli kweli. Bwana, mimi najua kwamba hata niacha vibaya. Hawezi niacha vibaya.
Hapa utaokota hapa.
Hapa nitaokota.
Au nikokotesha sasa hivi?
Bwana, wewe niokoteshe bwana. Niokoteshe bwana. Mimi naokoteshwa hapa.
Ya kwanza hiyo.
Ya kwanza hiyo.
Toa nyingine.
Toa nyingine. Bwana, mimi nimeokoteshwa hii hapa bwana. Bwana, tupo na wanachama wa Simba Burudani, mimi nikiwa nimeokoteshwa, mimi naificha hii hapa. Lakini pia mzee wa fact. Bwana, mzee wa fact, mambo yanaenda.
Mambo ni mazuri, mambo yameenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tulianza na nyie kwanza kabla ya kuzungumza lolote lile kupitia vyombo vya habari. Naomba kusema nyie ni wadau wetu wa nguvu sana. Simba Burudani tunawategemea nyie sana kwa ajili ya kuripoti matukio yetu. Tulianza mwanzo tukiwa tunatafuta namna gani tutafanya mkutano wetu mkuu, lakini unachokiona kinakuja kutokea, mmetusaidia, mmepromote jambo letu kwa kweli, nakwambia 100% kwaka tumefanikiwa. Tunawashukuru sana kwa support yenu sana.
Bwana, hongereni sana.
Support yenu ni ya nguvu sana kwetu sisi kwa sababu tunategemea vyombo vya habari ili mkutano wetu mkuu uweze kuonekana. Na ni kweli na kuhakikishia na Golden Rose kumependeza, kumechangamka. Ndio maana hata anayesikia hizo miziki hizo ni kwamba watu wanaburudika, wanaburudika na bado waandishi wa habari wanafanya kazi zao kama ipasavyo.
Bwana, sawa kabisa. Na kubwa zaidi kwa siku ya leo tumeona kwamba ni mkutano mkuu wa mwaka. Wewe kwa upande wako kama mzee wa fact, huu ni mkutano wa ngapi wewe ukiwa mwanachama wa Simba Burudani?
Mimi nikiwa mwanachama wa Simba Burudani naamini ni mkutano wangu wa kwanza. Ni mkutano wangu wa kwanza, lakini naweza nikakwambia sehemu sahihi, tawi sahihi, tawi bora la kujiunga nalo ni Simba Burudani Arusha. Kwa nini nazungumza hivyo? Mimi mara yangu ya kwanza kuijua Simba Burudani na nikaona ni burudani yenyewe. Nilisafiri mechi moja tunacheza Simba against Raja Casablanca. Anayekumbuka matokeo, tulipata matokeo katili. Tulipigwa chuma 3 kwa Mkapa, lakini tulirudi kama tumeshinda sisi. Nikaona hiyo ni sehemu sahihi. Nikasafiri mechi nyingine na nyingine na nyingine, lakini bado nikaona hii tayari ni familia. Kwa hiyo Simba Burudani ni sehemu sahihi, ni sehemu ya kuja kuweza kuendelea nayo ili ujiunge uwe mwanachama wa tawi bora, tawi maarufu, tawi bora, tawi la matajiri kutoka kaskazini. Huyu anayezungumza ni mwenyekiti wetu ambaye tumempa mingine tena. Kwa nini anapewa mingine tena? Hii inadhihirisha kwa namna gani alivyofanya kazi kubwa, na sio yeye tu, uongozi uliokuwa madarakani 100% tumerudisha ule ule. Ni kwa nini tumewapa hawa? Ni kwamba wanafanya kazi kubwa. Brother, Mheshimiwa mwenyekiti, naomba nikwambie kitu kimoja. Pale utakavyokuwa unafanya, brother, wewe usiangalie, fanya kwa ajili ya Simba Burudani. Amini kwamba kuna watu watakupinga, lakini sisi tulio wengi ambao tumekurudisha madarakani tuko pamoja na wewe. Fanya kwa ajili ya Simba Burudani. Simba Burudani inasimama imara kwa sababu ya mwenyekiti, katibu pamoja na kamati ya utendaji ambayo tumeiweka madarakani. Kwa hiyo naweza nikasema kwa kweli tunachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeanza mambo yetu salama na tumefikia tamati sasa hivi salama. Kikubwa naomba tumemaliza mkutano mkuu. Sasa hivi tunakwenda ndani ya Simba Day. Hii Simba Day tunakwenda kuvunja rekodi Kaskazini. Simba Day hii
Lazima life jitu.
Yeah, lazima life. Kwa nini linakufa? Angalia
Mwaka huu anakufa mganga na jini.
Kwa nini linakufa jitu? Angalia aina ya sajili tulizozifanya. Tumesajili quality. Angalia beki mkubwa Rushine De Reuck kutoka Mamelodi Sundowns.
Nabi Kamara.
Angalia Nabi Kamara mzoefu. Ukija katika idara ya kiungo Yusufu Ali Kagoma, mpaka wapinzani sasa hivi wanamwandika katika jezi zao, wako miongoni mwao.
Pale mbele kuna namba 10 kutoka Saudi.
Yeah, Neo Maema. Amapiano mpya. Amapiano mpya. Yaani nakwambia msimu huu tunachokwenda kukifanya ni zaidi ya ubaya ubwela. Alassane Maodo Kante akija kuzima katika eneo ambalo Fabrice Ngoma alikuwa anacheza. Sasa hivi una winga Ladack Chasambi, una winga Kibu Dennis, una winga Neo Maema, una winga Elie Mpanzu Kibisa wala. Alafu una clinical finishers ambaye ni Jonathan Sowah, mwanaume pekee aliyekuja katika ligi yetu huku katika nusu ya msimu na bado akafanya mambo makubwa. Amescore goli 13 na waahidi hivi 30 plus ndio goli anamaliza nazo katika NBC msimu unaokuja. Sisi ndio Simba burudani. Hii vibe unayoiona hakuna mtawi lolote linaipata hapa Tanzania isipokuwa unaipata ndani ya Simba burudani.
Yeah.
Kwisha.